Sisi wengine tulisaidika sana kupitia mikono ya walimu kitabia. Although nasikia siku hizi hakuna viboko. Sisi tulikuwa tukienda wakati ule wetu, tulikuwa tukiwa Perkera. Mwalimu mmoja wangu alikuwa ni kwa wakati mmoja Kenei, daktari. Tulikuwa tukitoka katika class ile ya saa 7 tunaingia mashamba tunatafuta melon. Sasa ulikuwa ukipatikana unapewa punishment, utakaa kwa hiyo shamba ukichunga na bado utakuja kuchapwa kwa shule. So walimu wamefanya kazi mzuri sana katika kuhakikisha tumekuwa na maisha mazuri. Kwa wale wanijui, mimi naitwa Francis Bartonjo ama Bulls, kwa wale pia wanasikia hiyo jina Bulls, na asimia hii kiti la Marigat Ward. Na ningependa kusema hivi, mimi ni mkulima, mimi ni mwanabiashara, nimelelewa hapa hapa Kambi Kulima. Nafurahia sana kurudi kutembea, kusikiza, kukutana na familia na jamii. Kwa muda nimekuwa nje, lakini haimaanishi nimetoroka nyumbani, niko nyumbani. Sasa nataka niombe katika hii safari, mimi nakuja na message, nataka kuhakikisha kila mtu amepata nguvu. Kile namaanisha ni hivi, wewe ukiwa kama mkulima, wewe ukiwa mwanabiashara, wewe ukiwa mama mboga, wewe ukiwa mwalimu, ukiwa polisi, ni vipi tutahakikisha kwamba katika kazi zako unaweza kuwa na nguvu ya kufanya kazi zingine yenye itakuendeleza kama mwananchi wa kawaida. Na mimi ni mfuasi wa Deputy President William Samoei Ruto na niko chama cha UDA. Tunasema kazi ni kazi, lakini pia tunaongezea kama mahaslas kwamba kazi ni kazi na nguvu kwa wote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa tunataka kuhakikisha kila mwananchi awe na nguvu. Wewe ukiwa mkulima na hauna pesa ya kulima ile shamba lako, tutafanya nini kuhakikisha hiyo shamba usipeane, usikondeshe kwa sababu umekosa pesa ya kusomesha mtoto? Tuko pamoja katika hiyo safari? That is why nimesema lazima tuhakikishe kwamba tukienda kuchagua viongozi, nafurahia kwa sababu tumekuwa na viongozi, tumekuwa na viongozi, lakini sisemi hawajafanya kazi, nasema maybe wakati wao umeisha, tunataka uongozi upya. Sasa ningependa kuwaomba nikianza hii safari, tafadhali mniunge mkono, tusaidie hasla. Hasla moja ni Bulls, na anasema nguvu kwa wote. Ukitembea huko usiambie watu, kuna kijana anasema tunataka tuhakikishe kila mwananchi ako na nguvu, na tunasema azimio letu ni nguvu kwa wote. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha nipeane mkono yangu. Thank you.
Asante, karibuni.